Wakati Tanzania ikishindwa kupambana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 huku ikitegemea dawa ya mitishamba kutoka nchini Madagascar, Kenya tayari imefunga mipaka yake yote na nchi hiyo kwa sababu imeshindwa kupambana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19.
Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule. Tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana.
Kenyans, in accordance with the advice by the National Emergency Response Committee on Coronavirus and our National Security Council, I am today directing as follows: that there will be a cessation of movement of persons and any passenger ferrying automobiles and vehicles into and out of the territory of the Republic of Kenya through the Kenya-Tanzania international border, except for cargo vehicles, with effect from midnight tonight, Saturday the 16th May 2020.